إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, kuna masail mengi yanayohusu sutra. Nitajaribu kufupisha masaili hayo ambayo ni muhimu kila Muislamu ayajue. Ni masala yanayohusiana na sutra. Hii ni hutuba ya tatu inayoelezea swala zima hili la sutra. Wanasema baadhi ya maulama, imamu na munfarid, mtu anayesali peke yake, asipoweka sutra anapata madhambi. Wanasema baadhi ya maulama, imamu na anayesali peke yake, aidha anayesali peke yake anasali sala ya faradhi au sala ya sunna, ni wajibu aweke sutra. Asipoweka sutra anapata madhambi. Na hii ni kwa hadithi nyingi za Mtume SAW sallam zinazoamrisha kuweka sutra. Moja katika hadithi hizo Mtume anasema la tusalli illa ila sutra, usisali isipokuwa uweke sutra, uelekee sutra hiyo. Kwa kutokana na hadithi hizi wanasema maulama, anapata madhambi imamu au anayesali peke yake asipoweka sutra. Katika maulama hao walioelezea hilo ni Al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, kadhalika Al-Qadhi Iyad fi sharh Sahih Muslim lilimam an-Nawawi, kadhalika al-Imam al-Khattabi fi Maalim as-Sunan. Sala la pili, almar'a, mwanamke na punda na jibwa jeusi wakipita mbele ya mwenye kusali, kama hajaweka sutra, sala yake huyo ni batila, lazima afunge tena sala, aanze tena sala upya. Almar'a walhimar walkalbu alaswad. Lakini akiweka sutra, hata akipita mwanamke nyuma ya sutra ile, sala yake inaendelea, ni sahiha. Akipita punda, akipita jibwa jeusi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qama ar-rajulu yusalli fa innahu yasturuhu idha kana bayna yadayhi kamithli akhirati ar-rahl, fa idha lam yakun bayna yadayhi mithlu akhirati ar-rahli fayaqta'u salatahu al-himaru والمرأة البالغة والكلب الأسود، وفيه الكلب الأسود شيطان. Mtume anasema akisimama mmoja wenu kwa ajili ya kusali, Husitiri sala yake hiyo ikiwa baina yake na baina ya hiyo sala yake kuna kamithli akhirati rahal, kibao cha kukalia mnyama ndiyo kiasi cha hiyo sutra, kama tulivyoelezea huko nyuma. Lakini kama hakuna sutra hiyo, basi hukata sala yake hiyo punda na mwanamke aliyebaligha na pia jibwa jeusi. Mtume anasema alkalbul aswadu shaitan, jibwa jeusi ni shetani. Kwa vitu hivi vinakata sala na kubatilisha kabisa sala hiyo. Masala ya tatu, mwanamke huyo anakata sala ya mwanamume, lakini pia anakata sala ya mwanamke mwenzake. Mwanamke akisali akipitiwa na mwanamke mwenzake, sala ya mwanamke huyu, sala hiyo ni batila, lazima aanze tena sala yake, kwa hadithi hiyo iliyopita kwamba mwanamke anakata sala. Maana ya kukata sala ni kubatilisha sala hiyo. Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, fa inna as-salata tanqati' walau kanat al-musalliyatu imra'a wal marratu imra'a li'umumi al-hadith. Sheikh Al-Albani anasema sala hiyo inabatilika, inakatika hata kama anayesali na mwanamke na aliyepita mbele yake ni mwanamke, pia sala ya mwanamke huyo inakatika na kubatilika. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah pia anasema almar'atu taqta'u salata almar'a kama taqta'u salata arrajul, mwanamke anakata sala ya mwanamume, sala ya mwanamke kama anavyokata sala ya mwanamke ya mwanamume. Vile vile anavyoikata sala ya mwanamume ndivyo anavyokata sala ya mwanamke mwenzake. Hatuna haki ya kuuliza kwa nini, ndugu zangu Waislamu. Hatuna haki ya kuuliza kwa nini mwanamke anakata sala ya mwanamke mwenzake. Ya mwanamume, naam, inafahamiwa kwamba pengine mwanamume atakuwa na mawazo, kwa nini mwanamke yule amepita mbele yake, pengine ni kadha, pengine ni kadha. Hatuna haki ya kuuliza kwa nini, ndugu zangu Waislamu. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haitakikani kwa Muislamu mwanamume wala Muislamu mwanamke, Allah na mtume wake wakikata shauri ya jambo, haitakikani kuwa na khiari na kuuliza uliza kwa nini. Alaina taslim. Yaqulu al-Imam Az-Zuhri rahimahullah, min Allahi ar-risala wa ala ar-rasuli al-balagh wa alaina at-taslim. Ujumbe unatoka kwa Allah na juu ya mtume kufikisha ujumbe huo, na juu yetu sisi wajibu wetu ni kujisalimisha bila kuuliza uliza kwa nini, kwa nini, imekuwaje. Masala mengine, mwanamume akimpitia mwanamke sala haikatiki. Kinyume chake tumeelezea kwamba inakatika na inabatilika. Lakini mwanamume akipita mbele ya mwanamke ni haramu, ni haramu kupita mbele ya mwenye kusali. Lakini iwapo atapita mwanamume mbele ya mwanamke anayesali, sala ya mwanamke yule bado haijabatilika, anaendelea na sala yake. Hakadha, lazima tuamini, lazima tusadiki. Mwanamke anakata sala ya mwanamume, lakini mwanamume hakati sala ya mwanamke, lakini ni madhambi. Tumesoma hadithi huko nyuma, khutba zilizopita, lau ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli madha alayhi min al-ithm lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau angejua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kusali, angejua madhambi anayopata, ingekuwa kusimama kwa muda wa 40 ni bora kuliko kupita mbele ya mwenye kusali. Rawi alhadithi anasema Mtume sijui alisema kusimama kwa muda wa siku 40 au miezi 40 au miaka 40 ni bora kuliko kupita mbele ya mwenye kusali, madhambi anayoyapata. Idhan hadithi inaonyesha ni madhambi makubwa mtu kupita mbele ya mwenye kusali, ni madhambi makubwa, tunatakiwa tujiepushe na jambo hilo. Masala mengine, Aljaria, msichana, msichana ambaye hajabaleghe, huyu hakati sala ya mwanamume wala ya mwanamke mwenzake. Msichana ambaye bado hajabaleghe, huyu hakati wala habatilishi sala ya mwanamume akipita mbele yake wala ya mwanamke mwenzake. Wanasema kwa sababu huu aljaria haitwi mwanamke, na Mtume nafsi ya hadithi, walmar'atu albaligha, mwanamke aliyebaligh ndiye anayekata sala ya mwanamume na ndiye anayekata sala ya mwanamke mwenzake. Huyu msichana bado hajakuwa baligha, haitwi ni mwanamke. Kwa hiyo msichana havunji wala habatilishi sala ya mwanamume wala habatilishi sala ya mwanamke. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika vitu ambavyo havifai kuwa ni sutra, an-ni'al wal-hidha, viatu. Viatu haifai mtu kuviweka ni sutra yake baina yake na baina ya sala yake. Yaqulu al-Allama Ibn al-Uthaymin rahimahullah, yaqul fan-ni'alu la shakka annaha dhatu jismin wa kabira, lakin ara la yanbaghi an yaj'alaha sutra. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema viatu, hapana shaka kwamba viatu inawezekana ni vikubwa au mtu akaunganisha pea mbili na tatu vikawa virefu viatu kiasi cha sutra, haifai kuvifanya ni sutra viatu. Qala lianna an-ni'ala fil urfi mustaqdhara, sababu viatu katika kawaida ni vitu vichafu. Viatu ni vitu vichafu, haifai kujalia baina yako na wewe umesimama mbele ya Allah uweke vitu vichafu mbele yako iwe ndiyo sutra yako. Ila ni katika vitu ambavyo havifai kufanywa ni sutra ni viatu au champali. Kadhalika katika vitu ambavyo havifai kuwa ni sutra, al-khat, mstari, kuchora mstari mbele yako, aidha umechora mstari ule kwa chaki au kwa kalamu au kwa pencil, mstari umechora mstari kuwa ni sutra, haifai pia hilo. Imekuja hadithi dhaifu inayoeleza hivyo. Imekuja hadithi dhaifu inayoeleza kwamba unaweza ukaweka mstari iwe ni sutra yako. Hadithi hii inasema, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha salla ahadukum falyaj'al amamahu shay'a, fa in lam yajid falyansib 'asahu, fa in lam yajid al-'asa falyakhutta khatta thumma la yadhurru ma marra amamahu. Mmoja wenu ikiwa anasali aweke mbele yake kitu, asipopata kitu chochote aweke fimbo mbele yake, kama hana fimbo achore mstari mbele yake, na hakitadhuru kitakachopita mbele yake baada ya kuweka mstari huo. Ulamaul hadith wanasema hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii haikusihi, na hadithi ambayo ni dhaifu hainasibishwi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi dhaifu hainasibishwi kabisa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maulama wa hadithi wote wanasema hadithi hii ni dhaifu, haifai kuitumia katika sala lolote katika masala ya ibada. Wa hakadha alhukmu fil ahadithi dhaifa, hadithi dhaifu zote hazitumiwi katika masala ya dini, kwa sababu hadithi sahihi zipo zinatumika katika masala ya dini. As-sahihu ghunyatun 'anil dhaif, maulama wa hadithi wanasema as-sahihu ghunyatun 'anil dhaif, hadithi sahihi zinatosheleza kwa ibada. Kwa hiyo hadithi dhaifu hazitumiwi katika masala ya ibada. Alimamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, yaqul al-khattu batil, kupiga mstari iwe ni sutra ni batil, sio haki, Sio haki kupiga mstari ukafanya ni sutra. Kadhalik, kitu kingine ambacho hakifai kuwa ni sutra, kofia. Kofia unayoivaa ukafanya kwamba ni sutra unaiweka, halafu unasali nyuma yake. Imekuja hadithi, Ibn al-Asakir ameweka hadithi hii katika kitabu chake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yanziu qalansuwatahu wa yaj'alaha sutra. Mtume ilikuwa akivua kofia yake halafu akiifanya ni sutra, akiswali nyuma yake. Sheikh Al-Albani rahimahullah, hadha dhaifun jidda, hadithi hii ni dhaifu sana. Hadha alhadith dhaifun jidda, ni dhaifu sana kwa sababu haijathubutu kwa Mtume sallam kwamba aliswali kichwa wazi. Haijathubutu kwa Mtume kwamba aliswali bila kilemba au bila kofia. Itakuwaje Mtume avue kofia yake halafu asali aifanye ni sutra, asali kichwa wazi? Haijathubutu. Kuswali kichwa wazi inafaa, wanasema maulama, haijakatazwa, lakini Mtume hajasali kichwa wazi, na sunna ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi ya kwamba Mtume alivua kofia yake akaifanya kwamba ni sutra ni dhaifu sana, hadithi hiyo haifai kuitumia. Haya ni baadhi ya masala yanayohusiana na jambo hilo la sutra. Kila mmoja wetu anatakiwa azingatie masala hayo, na anaposwali azingatie zaidi jambo hilo la sutra. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.